Bye. MC Patrick, eba umejing'ata. Umejing'ata mdomoni. Ulikuwa unashangilia?
Nimejing'ata. Hii damu ni sadaka sasa ya Simba.
Ah, damu ni sadaka.
Yeah.
Umetoa sadaka.
Yani hapa hata mtu atokea nikate mkono, sikamate maumivu. Mtu atokea kamate shingo. Sina deni mwenye hii dunia.
Kwenye dunia udai chochote.
Kuhusiana na masuala ya football.
Simba imelipa kila kitu.
Nimemaliza kila kitu.
Kuna deni.
Sina deni.
Hakuna unayemdai.
Sina deni.
Amemaliza Pinpin Camara kulipa deni.
Ogopa yule mchezaji. Ogopa.
Bwana wewe. Hatari leo.
Kwa muda mrefu sana tulikuwa tunataka golikipa aina ile. Kuna mchambuzi alisema kwamba unajua kama utafuatilia machi wa kwanza Pinpin Camara kuanzia dakika wa 60 na kitu 70 alikuwa na buy time.
Sahihi.
Machi wa kwanza
Mechi ya kwanza Dar es Salaam na Zanzibar.
Zanzibar. Uliona mwalimu anamgombeza? Hamuna. Ila wachambuzi ndo wakakuya ambao wenyewe wana uwezo kuliko Fadlu, wakaanza kumgombeza eti oh, akuwe professional.
Fanya kumbe hawajui chochote kabisa.
Na leo Simona amebuy time, imetusaidia hajatusaidia.
Alimwasaidia.
Wakati mwenyewe tuwe tunaacha mambo za kocha wa Simba Fadlu na wachezaji yake wenyewe ndo wanajua wanapanga vitu gani. Watu walimtukana Jean Charles Ahoua.
Walimtukana sana ile goli moja alokosa.
Okotala ilifikia hatua kuna watu wakawa wanamfananisha na Clatous Chama.
Aya.
Wasa angekuwa Chama pale sina. Chama ametupeleka wapi? Si tumeishia robot.
Mesha robo bwana.
Chama anaondoka Simba msimu uliopita alikuwa hapati namba mbele ya Saido Ntibazonkiza. Uongo.
Ah, Chama huyo alikuwa hapati namba kwa Saido.
Msimu iliyopita alikuwa akamati namba mbele ya Saido Ntibazonkiza.
Mtiba mama, tiba lele, antibiotic.
Antibiotic. Chama alikuwa achukui namba. Aha, amekuwa Simba hapa. Katika kila match ya Simba international anao mchango yake.
Kila mechi
Kila match. Na watu wanamtukana, wanamsomea.
wamzomee tena sasa. Wanachambua mpaka kipa haoni goli, waseme tena.
Waseme. Mimi niliwaambia watu hii goli ya Ahoua ndio hiyo ndio atapeleka.
Hilo hilo moja.
Leo hii hapa Masarangae tuko fine hapa, tunafurahi kwa sababu ya nini?
Ya yeye huwa
Sie mwenyewe sasa tena watu wajifunze kujua mafuto, hata wachambuzi na wenyewe wanachambua tena kwa hisia kama sisi tena washabiki.
wachambuzi hao. Hawana wanachoelewa.
Jean Charles Ahoua yule pale hivi tunavyoongea anasoma chuo ya ardhi mwaka ya pili hapa Tanzania.
Ardhi wapi? Ardhi University hapa. Sasa ardhi yule asoma ardhi na kiwango kile rafiki yangu.
Maana yake ni kwamba mchezaji mdogo.
Bado mdogo.
Bado mdogo sana sana sana.
Umri mdogo. Okay. Chaza huwa. Ana baya.
Kaka yake tu ya juu yake amezaliwa mwaka 1997, yeye amezaliwa mwaka
Kaka yake wa kumtangulia amezaliwa 97. Yeye atakuwa kwenye 2000 huku na
yeye huko naona ameipeleka Simba finali.
Simba Sports imeenda finali.
Amepeleka Simba Sports.
Wamepita wakubwa wengi wakina Emmanuel Okwi. Simba hajatoboa kwa Simba hii ya huu hapo mnamsema.
Mtu wa kwanza kupongeza Simba alikuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan baada ya ushindi ile ya kwanza.
Daktari.
Kuna mtu msemaji wa timu ile ambayo iko Gombani Pemba sahi.
Wanacheza muungano, kombe la muungano.
Sema bonanza, usiseme kombe, sema bona.
Ni kombe, nyinyi ndio mabingwa tetezi.
Ushakona pikombe inachezwa wiki hii sasa tunasema
Nyinyi mlicheza siku tatu si nne.
wapi? Hii kombe ya Confederation imeanza mwezi ya ngapi? Mwaka jana.
Zamani tangu mwezi wa 8 mwaka jana huko.
Hii ndo kombe ile ya Zanzibar, ile bonanza.
Ili ambayo nyinyi mlichukua ubingwa mwaka jana. Kwa hata mwaka jana wakati mnacheza kwa Bonanza.
Nasema ilikuwa bonanza ile kule ambao wako tena wanapelekwa, bora sisi tulichezwa Amani. Wenyewe wako Gombani Masala ogopa hamuna sehemu mbali na hatari kama huko Pemba Gombani.
Wao wamepelekwa Pemba, Gombani.
Ukitoka Pemba ndo unakuwa Zanzibar, Zanzibar ndo unakuwa Dar es Salaam. Unaona hiyo safari, wako Gombani.
Kwa hata ile kombe mliochukua nyinyi mwaka jana, ile kombe la Bonanza tu.
Wanashiriki bonanza. Kombe haichezwagi siku sita.
Kama kombe mliochukua msimu uliopita.
Amonaga kombe ya siku sita.
Kama lile mliochukua msimu uliopita.
Sikia master nanga hiyo hiyo tulichukua bonanza. Amonaga kombe ya siku sita. Kombe ndo hii imeanza mwaka jana mpaka ukombe inachezwa mwaka mzima.
Inabidi tolewe pale kabatini.
Ndo finali, ndo tunaenda finali.
Lile la muungano waambie viongozi walitoe kabatini pale la Bonanza.
Ile si bonanza, ndo nakwambia.
Isikae pale kwenye kabati ya makombe.
Tulichukua sawa, tumechukua ila ni bonanza. Utafanisha na hii Simba sasa huwezi linganisha na timu yote Tanzania.
Haiwezi kufananishwa. Haiwezi.
Simba inatafuta ubingwa wa Afrika, wewe unatafuta bonanza Gombani Pemba.
Bwana
Simba inatafuta ubingwa wa Afrika, wewe unatafuta tiketi ya kushiriki mchuano wa Afrika.
Kashaipata.
Tiketi ya kushiriki. Huko naona walikuwa wanafanya kitu gani?
Kashaipata.
Wanaitafuta.
Wanatafuta
Wakati wa Simba anatafuta nini? Ubingwa ya Afrika.
ubingwa.
Unasema unalingana na Simba?
Na wao walicheza fainali mwaka 2023.
Unasema unalingana mwaka 2023 leo 25 mtoto amezaliwa, amekuwa, wazazi wanamtafutia mdogo yake.
Tofauti kabisa. Amekuwa na shule anaenda chekechea. We mtoto 2023 mnatafuta mdogo wake? Una haraka sana.
Unatafutia mdogo yake sasa.
Kama ni wewe una haraka sana.
Maisha bora.
Ah, maisha bora kila Mtanzania ndio mtoto wa miaka miwili.
Unatafuta sasa tangu 2023 hiyo furaha haishagi.
Ah, okay, furaha. Ile furaha ile.
Currently tunaongelea Simba inachukua ubingwa ya Afrika.
Simba Sports wa Afrika.
Imeingia finali ya ubingwa ya Afrika tukiwa tunajenga timu, hatujatimia elewa.
Hamjatimia bado kabisa pale.
Ndio kwanza 40%.
Ndio kwanza Mpanzu sio ana asilimia ngapi za kiwango chake?
Mpanzu unamuongelea, Mpanzu ambaye unamuongelea ameanza kucheza Simba mwenye ligi ya ndani mzunguko ya pili,
Sahihi, mwezi wa 12 huyu.
mwenye mchuano wa internationali machi za mzunguko ya pili, mzunguko keba naye mtu amema po ya Tanzania zana lisumu te.
Simba Sports hiyo.
Mtu amema Mpanzu po ya awa Tanzania na Simba Sports Club azana lisumu te.
Aliyemleta Mpanzu. Ndio maana yake nini hiyo?
Mtu alimuleta Mpanzu hapa Tanzania ana dhambi.
Hana dhambi. Ah bwana, dhambi ana dhambi waga anatafsiri
Yeye juu. Yule pale. Yule pale. Yule pale. Sasa master
dhambi anatafsiri Mungu mwenyewe.
azana lisumu. Sasa mtu ameipatia, mtu anaipatia sio Simba. Tuseme sasa hii, ngoja nikwambie.
Tanzania.
Hii ushindi ya Simba kwenda finali sio ushindi ya Simba, ni ushindi ya Tanzania.
Nchi Tanzania. Ushindi wa Tanzania huo. Afrika Mashariki na Kati.
Ni ushindi ya East Africa.
CECAFA. Sahihi.
Ni ushindi wa Afrika Mashariki na Kati na nchi zake jirani, ukiongeza Zambia, Malawi na Kongo. Hizo manchi zote karibia 8, hamna timu ambayo iko mchuano wa kimataifa. Uongo?
Ni mnyama peke yake.
Ukikuya hata nchi wa jumuiya ya SADC nchi 16 katika maichi yote ni nchi mbili zina timu katika mchuano za kimataifa, South Africa na Tanzania.
South Africa, Tanzania.
Ukichukia Simba unachukia maisha.
Wewe bwana. Ndio bwana wewe. Hiyo. Uchukie maisha.
Ukichukia Simba unachukia maisha.
Ambao maisha ni yapi? Hebu tafsirie maisha wewe unayozungumzia.
Maisha ya Tanzania, maisha ya ukanda ya East Africa, maisha ya ukanda wa East Africa na kati na majirani zake, maisha ya nchi za jumuiya ya SADC.
Bwana
Na ukiyachukia maisha nini kinakukuta?
Ni kifo mama.
Aiya.
Oko kufa.
Ah, watu wataka kifo.
Oko kufa. Kwa sababu leo uliombea Simba, Simba ilifungwa na Al Masry, ukaombea itolewe tukaenda.
Bwana.
Wakaombea Simba ikashinda goli moja, ukasema kwamba safari yao imeishia pale, imeenda.
Ukaomba itolewe, imepita.
Sasa
Kaposti picha za kuvalishwa medali ukasema hii haiwezekani.
we kila siku tu machuki machuki machuki, utakufa. Na niseme Dr. Samia Suluhu Hassan alivyo post yake, mtu ya kwanza kucomment Ally Kamwe, alienda akasema mama wanishinda ila wana furaha.
Ni wewe.
Sasa mwambeni na leo tumedraw, hatuna furaha.
Na jana Peti, jana.
Hamfurahi kabisa.